Mama wa watoto watano ameibuka na kufunguka mazito kwamba katika misukosuko mikubwa anayoikumbuka maishani mwake ni pamoja na tukio la kukimbiwa na mumewe ambaye alikwenda kumuoa dada yake. Mama huyo kutoka nchi jirani ya Rwanda aitwaye Uwineza Ange amejikuta akishikwa na uchungu mno wakati akisimulia usaliti wa kifamilia uliofanywa na mumewe na dada yake wa kuzaliwa tumbo moja. Kwa mujibu wa televisheni mtandao ya Afrimax English, Uwineza Ange anasema kuwa hajawahi kupata amani maishani mwake. Anasema dada yake ndiye chanzo cha matatizo yake. Nikinukuu alichokisema mwanamke huyo ni kuwa, nilipokuwa msichana mdogo alikuwa akinitesa kwa kunifanyisha kazi kupita kiasi na kunichukulia kama mjakazi wa nyumbani. Alininyima nafasi ya kupata elimu kwa kunijazia kazi nyingi za nyumbani, ilinibidi niache shule. Aidha, Uwineza anaendelea kueleza kuwa anakumbuka siku alipokuwa mgonjwa na kulazwa hospitalini kwa miezi 2. Katika kipindi hicho hakuna aliyefika hospitalini kumtembelea, si mumewe wala dada yake. Nikinukuu akiendelea kusimulia ni kuwa, niliporudi nyumbani kutoka hospitalini nilishtuka baada ya kugundua kuwa mume wangu amewaacha watoto wetu na kwenda kuishi pamoja na dada yangu mkubwa. Iliniuma sana na kila nilipojaribu kumpigia simu alikuwa akipuuza. Uwineza akaendelea kusema kuwa siku moja alasiri mama yake ambaye ni Ange alimpigia simu dada mkubwa baada ya kugundua kuwa hajawahi kumtembelea dada yake alipokuwa hospitalini. Simu ilichukuliwa na mwanaume na kuibua shaka juu ya dada mkubwa na mume wa Ange. Mama yake Ange alimweleza binti yake kuhusiana na suala hilo na Ange akachukua jukumu lake na binti yake kwenda kwa dada yake kuthibitisha. Ange akisimulia anasema, tulipoingia sebuleni tulikuta wakifanya sherehe, wakinywa pombe na kujiburudisha. Ange anasema alirudi nyumbani wakati majibizano yao yalikuwa yamekithiri, akitegemea mumewe angewafuata, lakini wala hakufanya hivyo. Ange anasema, sikuwahi kufikiria kwamba tungefikia hatua hiyo ambapo dada yangu angenisaliti au kulala na mume wangu. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi kuhusiana na tukio hili ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.